Niseme wazi, mimi ni mwandishi wa habari na nitawasemea wanahabari, changamoto zao nazijua na nimeziishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Waziri, na kwa kurudi kwako kakaangu, kuna nafuu, watu wamepata hope, waandishi wenzangu, na kwa kauli ya Mheshimiwa Rais imetoa hope kwa ile kuonyesha dhamira. Tunahitaji dhamira, Mheshimiwa Waziri yako na Mheshimiwa dhamira ya Rais sasa ije kwenye vitendo kwa kuleta mabadiliko ya sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016. Mheshimiwa Waziri, wewe unajua mbali ya kwamba kuna unafuu, lakini bado kwenye maeneo mengine waandishi wanatishwa, bado waandishi hawafanyi kazi kwa uhuru. Mheshimiwa Waziri, unajua leo hakuna investigation story, si kwenye print media wala kwenye electronic media. Hata hizi makala ambazo zinaandikwa ni za kawaida. Sheria hii ikiletwa, kutakuwa na mijadala ya kujenga, ya kukosoa taifa letu, lakini ya kujenga. Tunataka turudi enzi hizo. Tunataka tuone makala za uchunguzi. Tunataka tuone vipindi mbalimbali kwenye redio na televisheni ambavyo wachambuzi watakuwa huru kwa maslahi ya taifa letu. Na haya yote, Mheshimiwa Waziri, hayawezi kutokea kama hakutakuwa na sheria bora ya kuwafanya waandishi wa habari kwenye print media, kwenye electronic media wanafanya kazi kwa uhuru. Na kufanya kazi kwa uhuru kukiwa na uwazi, ndio taifa letu linasonga. Lakini kwa dhamira tu, leo anaweza akamaliza Mama Samia muda wake, ana dhamira njema, wewe una dhamira yako ukatoka, lakini akaja wengine ambao hawana dhamira njema, bado tukarudi kule kule kwa waandishi kuteswa, kwa waandishi kupigwa, kwa waandishi kunyanyaswa, kwa waandishi kunyimwa habari kwa maslahi ya Watanzania. Sasa mimi niombe Mheshimiwa Waziri, najua umeanza kukutana na wadau wa habari, ni jambo jema, lakini nilikuwa naomba zile sheria zenye ukakasi serikali ndio mzichukue mzibadilishe, kwa sababu ndio zinawanyima fursa waandishi wa habari. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri, wewe unajua, natolea tu mfano kwenye sheria ya huduma ya habari kifungu cha 19, 20 na 21 ambacho chenyewe kinazungumzia, kinawatambua watu gani ni waandishi wa habari. Kwenye tasnia yetu pia tunawahitaji wanasheria. Kuna watu wataandika habari zinazohusu sheria. Tunawahitaji madaktari ambazo wataandika habari za afya. Tunawahitaji wachumi ambazo watafanya analysis ya masuala ya kiuchumi. Lakini kwa sheria hii inataka mtu mwenye digrii ya sheria ya udaktari akija aanze tena digrii ya habari. Hapana, sisi kwetu tuna taratibu zetu. Kwa mfano mimi wakati niko Uhuru pale tulikuwa tunasoma media law and ethics. Kwa sababu gani? Tunajua lazima waandishi wa habari wapate training mbalimbali. Kwa hiyo hawa wakiwepo wanasheria wamekuja kutaka kufanya kazi ya habari, watapewa mafunzo ya miiko, maadili, namna gani ya kuandika habari, lakini bado wana taaluma zao. Sasa haya, Mheshimiwa Waziri, ni mambo ya muhimu sana. Na leo kwa mfano tuna Jenerali Ulimwengu, ni mwanasheria lakini ni mwandishi nguli. Tuna Kibanda ni mwalimu by profession, lakini ni waandishi wazuri. Kwa hiyo na sisi tunawahitaji watu wa namna hiyo kuja kufanya uchambuzi wa kina kwenye tasnia yetu, lakini watapewa miongozo inayohusu na ya habari. Kwa mfano pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, wewe unajua kuna kifungu cha 5E 8 9 kinazungumzia masuala ya leseni. Hiki kifungu kinatoa mwanya kwenye mawaziri wenye nia mbaya kufungia vyombo vya habari. Hiki kifungu ni kifungu kibaya kuliko vifungu vyote, tunaomba vifanyiwe kazi. Gazeti natajiwa lisajiliwe tu. Sasa kila mwaka leseni, kila mwaka leseni, mtu ana kampuni. Hiki kifungu kibaya kinatengeneza mazingira ya kufungia vyombo vya habari. Sasa mzigo mzito kapewa Mnyamwezi. Wakati sheria mbovu inatungwa ulikuwepo wewe.
Na umeiona na imetestiwa, imekuwa mbaya. Mzigo huu unao wewe mwenyewe, wahakikishie kipindi kile kilikuwa kingine, hiki kingine, rekebisha hii sheria. Sisi waandishi wa habari tunataka tuwe huru, tulikosoe taifa letu kwa maslahi ya kujenga ili nchi yetu iende kama nchi zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.